Paula hapoi kabisa kwa mama yake. Hivi sasa mapenzi yote yamehamia kwa mama yake ambaye ni Kajala. Tunafahamu hivi sasa Kajala hayupo tena na Harmonize, kwa hiyo mtu wake wa karibu kabisa hapa ni Paula. Ukitazama hata picha na matukio mbalimbali ambayo mama na mtoto amekuwa akishare, inaonyesha kabisa hivi sasa mapenzi yamekwisha kabisa kwa pande za wao wote wawili, yani mtoto pamoja na mama, na wameamua kujiona kama familia na kupeana support haswa kwenye mambo ambayo Paula anayafanya hivi sasa ya biashara, lakini pia Kajala na yeye ana business zake nyingine kama kawaida. Lakini kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story ameshare maua ambayo amepewa zawadi na mwanae huyo Paula, na ndio maana nakwambia hivi sasa inaonekana kabisa penzi la Paula kwa mamake limeongezeka sana, lakini pia ukaribu wa Kajala na mwanae umekuwa mkubwa sana. Nadhani hii yote imetokana kwa sababu hivi sasa Kajala yuko single, Harmonize naye kupitia kwenye show yake ambayo inaitwa Harmonite, na yeye pia aliongea kuwa sasa hivi yuko single, na tayari ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram tayari ameshaanza kushare baadhi ya maneno, ni kama vile anahitaji mwanamke mwingine au tayari kaishampata mwingine. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Insta story wakati Kajala ameshare maua hapa akiwa amepewa zawadi na mwanae, na katika maua hayo kama unatazama vizuri hapo tunaona kabisa kuna maneno yameandikwa kwenye karatasi hivi. So wacha nikusomee kile ambacho Paula ameamua kumwandikia mama yake akiambatanisha na maua hayo. Juu kabisa utaona pia kuna maneno ambayo Kajala mwenyewe kayaandika kwenda kwa Paula akisema ya kuwa nakupenda dada Pau, akaweka na emoji ya kopa ikimaanisha love. Sasa ujumbe ambao umeandikwa kwenye karatasi hizi unasema hivi: I love you mom, I will always have your back, with love Pau. Sasa hicho ndo ambacho amekiandika Paula hapa. Anachokimaanisha ni kwamba nakupenda mama na always nitakuwa nyuma yako. Alafu akamalizia kwa kusema with love Pau, yani hapa akimaanisha na upendo kutoka kwake yeye Paula. Sasa hii ni kubwa kweli kweli, tukiangalia kwa matukio ambayo wameyapitia na hivi sasa wameamua kushare maisha yao pamoja. Hebu niachie comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Msasa kisasa zaidi.